Hautamani hata kuja nyumbani. Naomba simama nyuma yake. Nataka nimfungue leo. Alafu naona mikono yako ilikuwa na uwezo wa kumiliki vitu, lakini imeharibiwa. Hebu niambie baba, ni kweli? Niambie tu. Niambie tu. Zungumza tu, hiyo maiki imekufa na wewe. Fungua isha maiki. Ha? Ongea tu baba. Ni kweli? Ongea tu baba. Ni kweli? Usilie basi. Usilie basi. Unajua unaweza ukaongea na mtu ukamweleza kitu chake alafu mpaka anasikia maumivu. Ni kweli baba? Ha? Ha? Usilie. Hapa nilipo aliyemaliza yuko duniani, naona yuko kaburini. Lakini alipokufa aliacha agano kwa mtu kwamba aliendelezwe. Haruhusiwi kuwa na mke. Haruhusiwi kuwa na mke. Na hata akiishi na mke, Mungu ananiambia kwamba watamdharau, watamuona hafai. Kwa hasikilizwi na mke. Lakini sio yeye. Alikuwa na nyota nzuri ya kusaidia familia. Lakini naona aliyesababisha janga hili yuko kaburini. Baba usilie, jikaze, nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. Usilie basi. Jitulize. Nitahamisha hiyo nguvu leo. Ulivyokuja hapo ulikuwa unajisikiaje baba? Ulikuwaje? Ulikuwaje baba? Usilie basi. Hebu mtulize. Tulize. Mwambie atulie. Mwambie atulie. Unajua sio yeye. Heri ni jina. Heri ni jina. Heri ni jina. Heri. Umetokea wapi? Sema mjini. Lakini kabla hujamleta hapa kuna sehemu nyingi mmempeleka. Ulimpeleka hospitali?
Hatujapeleka. Nimesema na nani? Gout.
Gout.
Eh.
Okay. Amekula nyama sana?
Hajala.
Hajala. Okay. Unarudi leo Simanjiro?
Ah.
Okay.
Kwa kule Kokoro.
Wakokoro umetokea sehemu ya Kokoro.
Eh.
Okay, siku nitakupa maelekezo. Okay. Baba, nataka nimalize kuko niende kwa mtu mwingine. Sasa unajisikiaje? Kuna vitu naona kwako nataka nikusaidie. Na uwe wazi tu, jikaze kama mwanaume, jikaze kama mwanaume. Najua inauma, lakini jikaze kama mwanaume. Ulivyokuja, mnakumbuka alivyokuja? Mnakumbuka alivyokuja? Angalia tu watu. Mnakumbuka alivyokuja? Hakuwa hivi sasa hivi hata sura inang'aa. Mnakumbuka siku alivyokuja naomba hapa akawa anachimba chini, alafu kifa alikuwa anakufa. Nikasema hafi tena. Sasa huyu mtu alikuwa na mambo makubwa anabeba kwenye mwili. Amebeba na roho ya mauti. Alafu Mungu ananiambia hakuwa anaruhusiwa kuishi na mke. Kwa alikuwa ana mke katika ulimwengu wa roho, lakini anaweza akakaa miaka na miaka, siku na siku hawi na yule mke. Ametengwa na hiyo madhabahu. Na haruhusiwi kumiliki kazi ya maana. Unaona? Nataka leo nirudishe nyota yake. Asihangaike tena, akakubalike, akaheshimike. Niambie babangu, ulivyokuja ulikuwa unajisikiaje?
Kwa leo nilikuja nikapita nikaenda pa kule akakani,
Ulivyokuja mara ya kwanza nikakwambia siku ile hapa, ulikuwaje?
sijajua hata siku ilikuwaje hapa.
Hukujua. Mimi Mungu ananionyesha kuna wakati ambapo ulikuwa huhui na mwanamke. Nisaidie, nikusaidie. Yaani kuwa wazi. Sio kwamba unisaidie, ni kuwa wazi nachokwambia. Alafu wakati mwingine na kuona, nitumie kauli hii kwamba naona maji wakati mwingine toka kwenye mwili wako inakuwa damu. Ha?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuwa wazi basi. Kwani itakuwa ni aibu tukisema hapa? Yaani Mungu ananiambia kuna wakati ambapo huyu aliyekumaliza alikumaliza kwenye kiuno, na alipokumaliza kwenye kiuno kuna wakati ambao ulikuwa unaenda kwenye hedhi kama mwanamke. Maana yake alikubadilisha, alikubadilishia maumbile. Wewe ni mwanaume lakini ukao kama mwanamke.
Niambie ukweli, funguka.
Ndio ilikuwa kila tarehe 15 natokwa na damu.
Unaenda kwenye hedhi ya mwanamke
Kwa ndani ya siku
ndani ya siku 5.
tano ikifika tena mwisho wa mwezi natokwa na damu.
Yaani kila tarehe ngapi? Tarehe 10 unaenda kwenye hedhi ya mwanamke
Na tano ni mwisho wa mwezi. Ndio.
kwa siku ngapi? Siku 5.
Siku tano tano mwisho wa mwezi lazima ni siku 5.
Kila mwisho wa mwezi kama hedhi ya mwanamke. Na baada ya siku 5 inakata.
Ndio.
Alafu inakuwaje?
Ikishakata hapo inakuwa niko vizuri, maana ikisha tarehe 15 ikifika, yaani kutembea siwezi.
Unasikia huku, mimi naona huku kwenye kiuno huku. Unasikia maumivu kama mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi. Nini kimetokea? Huyu aliyemloga alimbadilisha mpaka maumbile akawa kama mwanamke. Kwa hiyo sio mwanaume, ni mwanamke. Kwa hiyo anaona hedhi kama mwanaume, mwanamke, na anasikia yale maumivu yote ambayo mwanamke anasikia. Kwa hiyo akiwa na mwanamke, wanawake wanamuona kama mwanamke mwenzao, hawamuoni kama mwanaume. Na alikuwa na nyota ya kukubalika, alikuwa na nyota ya kupenya. Na hii roho walipomtupia ikamsababisha roho ya kusahauliwa. Naona anasahaulika. Hata akifanya chochote popote pale anasahaulika, hakubaliki. Niambie, kuna mahali ulikuwa unaenda unafanya kazi hawakukumbuki tena, wamekusahau?
Ndio kuna kampuni nilikuwa nafanya kazi, baada ya juzi kuja hapa niliacha tu mwenyewe, sikufukuzwa. Kwanza kabla ya hapo niliachana na mwanamke ndani ya miaka 10.
Miaka 10. Kwani nimesemaje? Hii roho haikutaka uwe na mwanaume.
Nikaenda nikaoa tena. Baadaye tukaja tukawa tumekosana tena na huyo, bila hatujakosana tu nikaamua tu akaondoka. Ndio baadaye tukarudiana na yule wa kwanza. Kabla hatujarudiana na yule wa kwanza, yule wa pili niliomuoa alikuja akanipeleka kituoni. Baadaye akaniambia nitakuua, bora nibaki mjane.
Nitakuua. Kwani nimesemaje? Hakuruhusiwa kuwa na mke. Kwa wanawake ambao anaishi nao au mke ambaye ataishi naye atamdharau kama mwanamke mwenziwe. Na nimesema hivi, hebu endelea. Ulipokuja hapa nini kimetokea? Waliokuwepo siku wanakumbuka, nilikuwa naomba akatoka kule. Kaletwa hapa, alikuwa na mpaka alifanya vituko, lakini ilikuwa yeye ni roho iliyokuwa inatembea. Na leo nataka nimalize hiyo roho. Sema amina kama unabarikiwa. Hebu sema ye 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 ye.
Baada ya kuja hapa sasa, nilivyoacha kazi, kwanza nilipeana pesa zangu nyingi isiyopungua kama milioni.
Mimi naona ilifika sehemu mpaka akili yako kwamba haipo. Alafu nisikilize nikueleze vizuri. Kuna wakati ambapo hata ukienda kazini unashangaa tu ufahamu unakataa kazi, na wakati mwingine ukitoka kwenye hiyo kazi unatembea barabarani unaongea, kuna vitu unafanya, unaenda mahali unakaa. Yaani alifikia mahali anakuwa kama chizi. Alikuwa anafika mahali ambaye tayari akili yake inaruka, sio mtu tena. Na Mungu ananiambia alipokuja hapa neema yake ilianza kuonekana. Kwa hiyo kilichotokea pia, hii roho iliambatana na roho ya kutokukumbukwa na kusahaulika, kwamba kama kuna sehemu aliacha vitu vyake hakumbukwi, anasahaulika. Ikawaje? Sema kwa haraka baba.
Baada ya kuja hapa, kwanza kuna pesa nyingi nimezigawa nyingi tu, kitu kama milioni 10 hivi tu.
Milioni 10 umegawagawa tu.
Nimegawa kwa watu tofauti tofauti. Sijapataga kufuatilia.
Sasa utapata wakati unaofahamu.
Nilipoacha kazi pia unakuta kama ni mwaka wa 7 au toka.
Ni mwaka wa 7 tangu umeacha kazi na hujachukua pesa zako.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa
Baada ya kuja hapa nilikuja kama mara 3.
mara tatu ulifika hapa.
Ile siku ya kwanza nilipokuja nilipotoka kwenye msiba ndio siku ya kwanza kufika.
Ndio siku ulipotoka kwenye msiba hapa.
Ndio.
Ndio siku ya kwanza kuingia hapa.
Ndio. Nikafuata siku nyingine nikaja, wiki nyingine nikaja, ndio sasa nikaanza kufuatilia pesa zangu.
Ulipofuatilia walikwambiaje?
Kwanza nilipofuata kule kazini, maana ndio hapo ndio nilipoanza kwenda kufuata.
Baada ya kuja hapo ukapata ufahamu sasa wa mambo ya vitu vyako.
Ndio.
Angalia, unaweza ukafunga ufahamu usikumbuke chochote. How can you imagine roho inakugeuza, unakuwa unaenda hedhi kama wewe ni mwanaume unaenda hedhi. Jamani, wanaume hatuna hedhi. Hatuendi mwezi.
Nikisema hivyo situkani, puuzi wewe, mbona unashangaa shangaa? Si Mungu ndiye amebariki? Mwanamke ambaye haoni hedhi sio mwanamke. Na mwanaume?
Baada ya kwenda kule kazini, wakawa wameniambia nenda urudi tena.
Nenda urudi tena.
Ndio. Baada ya kutoka hapo kazini sikuja nyumbani. Kuna mtu namdai hela yangu huku.
Kuna mtu unamdai.
1,800,000. Nikatoka tu kazini nikanyoka huko huko moja kwa moja. Baada ya kufika huko nako wakanipiga tarehe.
Wakakupiga tarehe.
Hiyo huyo nilimpa ilikuwa tarehe 15 mwezi wa
Yaani baada ya kufika hapo ukapata ufahamu wa vitu vyako ulivyoacha nje.
ndio.
Leo nakutamkia kumbukumbu zako ziachiliwe. Leo natamka kibali chako kiachiliwe. Ya. Hebu kwanza. Baada ya kuja hapa kwenda hedhi imekata.
Ndio.
Imekata. Acha basi makofi, acha basi makofi dhaifu. Acha basi makofi dhaifu. Hebu sema ya. Uliwahi kujiuliza alafu uko na mume wako alafu unaona unaenda hedhi alafu naye anaenda hedhi. Alafu wote mnatumia period inaitwa nani? Pamba always. Ndio akachukua alafu. Hii dunia ni shida. Na baba, kuna wakati nakuona unakaa mahali unakula vitu fulani. Unakula chakula chako ilikuwa sana nini?
Tumbo ilinianza mwaka 2000. Yaani ilikuwa kula kwangu ni shida, labda ni matunda ya mchongoma, alafu ilikuwa mtu akiniona sitokula tena.
Yaani unakula matunda ya mchongoma ndio chakula chako.
Ndio,
Unaweka wapi hayo matunda ya mchongoma?
nilikuwa naenda kuficha huko shambani.
Kwa hiyo unaenda unatoa alafu unachimba shimo. Unaweka shambani.
Ndio.
Na mtu akikuona unatafuna hauli tena.
Yaani kwamba nazitupa naenda kuchukua zingine.
Kwa nini hauli zile ambazo umeshaona kwanza?
Yaani mtu akishaona anaona kama vile imeoza.
Imeoza. Lakini bila kuona haijaoza ni tamu. Unaona majini yanavyo ukiwekewa roho. Kwa hiyo chakula chake ilikuwa ni chakula mchongoma na kipindi ambacho mchongoma hamna, yani imekauka, maana sio kila wakati matunda yale yanatoka. Unafanya nini?
Ilikuwa sikosi.
Ukosi. Utatafuta popote pale.
Ndio.
Na kwa siku unakula matunda ngapi? Kiasi gani ushibe?
Yaani ndio chakula nilikuwa nakula sana sana na chai tu. Chai ya rangi.
Na unazika shambani, unaficha shambani.
Nikileta, maana nilikuwa nachukua usiku kwa usiku tu, sio mchana.
Usiku kwa usiku ndio unaenda kutafuta wewe.
Ndio. Nikileta ile usiku naweka uvunguni.
Ufunguni.
Maana hata naye mke wangu alikuwa hajui kama natumia.
Hajui. Unaona vifungo kama hivyo? Unaona mateso kama hayo? I wish na kushukuru Mungu uliyemleta Elisha katika anga ya utushi. Wangeponea wapi kama? Wangeponea wapi? Ungeponea wapi? Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme Yesu. Yesu. Hii ndio nguvu ya Alfa na Omega. Unakuja na tatizo, unaacha tatizo hapa. Kwa hiyo unakula matunda yale. Kwa muda gani umekuwa ukila matunda ya mchongoma au chakula?
Muda sana, yani hata nilipokuwa napelekwa hospitali, maana nilihudhuria sana. Kuna kipindi nilala mwaka na nusu Seliani. Hata nikiwa hospitali nilikuwa naenda tu kuchukua, maana yani ndio
Ndio chakula chako. Sasa hebu ulipokuja hapa tukaomba siku hiyo tukawa ni kama unaharibu ile madhabahu, uliendelea kupata hamu ya kula tena mchongoma?
Hapana.
Hapana. Imeisha. Roho ya kuzimu imeharibiwa, roho ya kuzimu imeharibiwa. Hebu sema ya. Mke wako yuko wapi?
Niko nyumbani.
Yuko nyumbani. Sasa kuna kitu nataka nije kufungua baba. Niamuru kibali chako kipimwe. Wangapi wanafahamu alivyokuja? Alikuwa yani mpaka yani kama mpaka huku kama kumeozaoza, alafu Alafu alikuwa ameisha, alisha asio mtu. Mnakumbuka alivyokuja kweli? Mnakumbuka alivyokuja? Sasa hivi ukimwangalia amekuwa mtu. Sura yake inaanza kurudi. Nataka nimtamkie kabla mwaka hujaisha aonekane ni mwanaume kweli. Mtu mmoja aseme amina, mtu mmoja aseme amina, mtu mmoja aseme amina. Lakini baba nisikilize, hii roho pia ilikuadhiri kwamba haikukuruhusu hata kuwa na mke wako. Ulikuwa una hamu na mwanamke hata kutembea naye, kufanya tendo la ndoa, mke wako kabisa, yani unaona tu kwamba si mtu.
Tatizo ni ile hali ndio ilikuwa inaniletea shida, maana hata yeye mwenyewe sikumwambia kwamba nina hiyo.
Hata mke wako hajui kwamba ulikuwa unaenda hedhi.
Hapana.
Aisee, shetani. Nataka niwe madhabahu unaiona. Unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Godson.
Godson. Nataka Godson anayeonekana leo, nataka kabla mwaka hujaisha wawe kitu kimoja na mke wake wakajenge maisha. Nataka nikavunje madhabahu iliyomtesa Godson. Unaelewa kwamba huyu mtu aliwahi kukulisha chakula ukiwa mdogo? Alikulisha chakula huyu mtu namuona, alikulisha chakula cha mikono michafu, na aliona nyota yako inang'aa, na aliona akili ulio nao, na aliona bidii ulio nao, alikushughulikiwa ukiwa mdogo. Then hili tumbo limekuanza ukiwa siku nyingi, sio leo, ni siku nyingi. Na kuona ukiwa shuleni, wakati mwingine ile tumbo limeanza kukutesa, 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 lakini ulilishwa chakula cha miaka mingi, na hiyo chakula ilikuwa ni agano. Na ndio maana siku ile waliokuwepo hapa alikuwa anatapika, alikuwa anachimba chini anatapika. Ni agano ambalo alikuwa amelishwa siku nyingi, na ile agano leo ndio inafanya kazi. Haikutaka uwe na mke, haikutaka uwe mjenzi, na ilikuwa inapeleka kukua. Kama imefika mtu anakula mchongoma, alafu usiku anaenda kuchimba mahali anaweka usiku, alafu kesho ndiye anakula, unategemea huyo ni mtu? Chai. Roho, ngoja nimalize ibada. Nisikilize. Mke wapi? Unaweza ukamwambia namuita.
Ndio.
Uje naye Jumapili au Jumatano.
Ndio.
Mwambie tunamtaka. Uje wangapi?
Oh.
Wawili. Sababu hii roho pia wakati mwingine mnakuta mnapishana, lakini si wewe na sio yeye. Ni madhabahu isiyokutaka uwe na mke. Itakutaka uje naye. Na huyu mwanamke uliyemwoa wa pili, nataka nikwambie shida kwako. Ndio maana nilikuwa nakwambia yuko tayari akumalize. Unaelewa? Nataka nije kutengeneza ndoa yako kwenye hii madhabahu. Kama ilipatanisha ndoa nyingi, hata ipatanishe. Sema ya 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 ya. Nani ametenda haya baba? Hebu sema Yesu.
Yes.
Hebu sema Yesu.
Yes.
Kwa sababu baba unataka kuniambia hauendi siku za hedhi kama siku kama ulivyo kama kabla hujaja hapa. Tangu umekuja imekata.
Sijasikia hiyo hali tena.
Hujasikia hali tena.
Hapana.
Hivi ulikuwa ukiona unaona damu kabisa, damu inatoka kabisa.
Yaani kwa natumia perfume na kuna poda fulani nilikuwa natumia, natembea naye muda wote tu kwa sababu haina.
Kwa ajili ya harufu.
Ndio.
Na ikitokea sasa unafunga huko ndani kwa ajili ya isionekane huko nje, au unakuwa ndani tu.
Hamna, nilikuwa naunganisha nguo tatu za ndani.
Unaunganisha nguo tatu za ndani.
Ndio.
Unaona hiyo kitu? Umewahi kusikia mwanaume analogwa mpaka unaenda hedhi? Umewahi kusikia? Ndio kile mwenzako mwambie, uliwahi kusikia? Ndio leo fungua akili. Unalogwa mpaka unawe, kama ni mwanaume unawekewa mimba tumboni kama hujawahi kusikia. Ngoja nimalize ibada hii. Nataka nikuje kukufungua, nikurudishie vitu vyako vyote, pesa zako unazodai. Lakini Mungu ananiambia kwenye kampuni uliokuwa unafanya kazi wataenda kukutendea mema na utalipwa haki zako na utafanya vitu vikubwa. Ila nitataka nije kuunganisha nyota yako na mke wako ili kwamba ziwe na nguvu. Baada ya hapo kuna kitu nitakuja kuambia hapa Jumapili au Ijumaa au Jumatano. Sawa? Sawa?
Ndio.
Ya. Mungu akubariki. Ongeza makofi kwa Yesu.